Mwenyewe kwa tu. Ara.
Na paonekani kama kuna mtu
Mama, mlango uko wazi. Mama. Mama.
Hey.
Ah, mama, shikamoo.
Leo tena.
Hamna mama, tumeunga kule ila hatujakuona, tumeona kimya tukasema tuzunguke huko nyuma. Tumeangaza angaza, tumeona tumekukuta kumbe uko huko hivi.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi kwamba sitaki kuona hapa nyumbani kwangu? Eh?
Ah, bro, huyu ndio mama ambaye anataka kumuoa binti yake.
hapa. Size no. Asma.
Degea.
Asma, lakini mimi si niliambiwa umekufa wewe. Asma, kumbe upo hai.
Hivi Degea wewe suliza.
Mimi niliambiwa umekufa Asma.
Ah, hivi bro, ina maana mimi nilivyokuwa nakueleza mara mama mnafahamiana naye. Sasa kama mnafahamiana naye ndugu yangu mpaka tunafika hapa.
Na bado haikutosha. Hivi umeshindwa hata kuja kumzika mtoto wetu kweli?
Sasa hapo Asma mimi ningejuaje? Hebu tafadhali Masanga, tulizungumzeni hili jambo Asma. Tafadhali naomba tuongee basi hili jambo.
Degea, naomba utoke nyumbani kwangu.
Mama Masanga, hebu tuzungumzeni.
Tokeni. Degea, naomba utoke kwangu.
Tuongee kidogo basi.
Naomba utoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Na Masanga tuongee.
Degea, toka!
Baba.
Tokeni nyumbani kwangu.
Haya baba.
Asma.
Sitaki kuwaona hapa.
Hivyo Gozela, una akili kweli wewe? Yaani wewe na kunambia au mpenzi wangu fanya hivi fanya hivi. Yaani mimi mume wangu namnyima haki zake za msingi, afu wewe unanikwepa.
Nisikilize mpenzi wangu, sio kwamba mimi ninashindwa kukutimizia, ila wewe bado unaendelea kuishi pale, unaishi na mumeo. Sasa wewe unafikiri kwamba hata kama nikija nikikuchukua tukienda tukifanya mambo yetu, utaenjoy vipi? Na ni muda tu unakupa muda mchache wa mimi na wewe.
Nisikize nikwambie. Mimi kwa yule mwanaume nimechoka. Sawa? Yaani napitia mambo ya kila aina. Leo hiki, kesho hiki, kesho hiki. Yaani kifupi tu mimi nimechoka.
Sasa nisikilize, kama pale unapitia mambo magumu mengi, kwa nini uendelee kumng'ang'ania? Au bado unampenda?
Hapana.
Aha. Sasa kama humpendi, jambo ni moja, nenda pale kabebe kila kitu chako, njoo geto mimi nikufungie.
Kweli?
Hutaki?
Niende sasa hivi au
Swala la sasa hivi au unataka lini? Au bado unaendelea unampenda? Sasa kachukua mabegi basi uje unikute geto.
Sawa.
Chuchuchu mtoto wewe. Nenda basi. Mtoto huyo. Yaani huyu mpuuzi anamiliki mtoto mkali. Hapa anashindwa kumpelekea moto. Sasa wazee wa mikopo, manager, nachukua chuma naishi nayo ni geto.
Salma. Salma.
Bei.
Wewe si nimekuita wewe?
Nimesikia jamani nakuja.
Kwanza wewe nilivyokuita hujasikia mwanzo.
Nilikuwa nimesikia sasa. Kuna vitu nilikuwa nafanya mara moja.
Siku hizi kama una movement ambazo sizielewi, yani mara umeingia, umetoka, umeingia, umetoka. Kuna jambo moja nataka nikuulize.
Ndio.
Unajua kuna wakati mwingine nikikuangalia na mambo ambayo unayafanya havifanani.
Jaribu, yani hebu endelea kunielekeza vizuri kwa sababu mambo ambayo unayafanya, vitu unavyofikiria, una tatizo gani mume wangu?
Hivyo si ndio umeniambia kwa Asma na mwanae wamefariki?
Kwanza mume wangu mimi naomba unisamehe sana. Yaani naomba unisamehe.
Hapa hatujafikia huko kwenye msamaha. Wewe si ndio umeniambia Asma na binti yake Isabela wamefariki? Sio wewe Salma ulioniambia hivyo?
Ni mimi nimekwambia mume wangu, lakini
Sasa ngoja, usinikate mbele. Mimi nimefika nyumbani kwa Asma, nimemkuta Asma kwa macho yangu haya mawili, yupo. Ina maana wewe ulivyoniambia Asma amefariki, ni Asma yupi uliokuwa umeniambia amefariki?
ndio wewe huyo mume wangu.
Hivi wewe mbona una roho mbaya ambayo hata fanani nayo wewe Salma?
Mume wangu sio roho mbaya kweli. Hebu ngoja kwanza nisikize vizuri. Yaani mimi sijui nisemaje yani. Yaani sijui ni mapenzi yangu ninavyokupenda sana au sijui nini.
Acha unafiki wewe, unazungumzia mapenzi yapi hapa? Hivi hujui kama ukisema mtu fulani amekufa na hajafa ina maana umemuua kwenye kiroho? Hujui hilo?
Ndio mume wangu.
Umewezaje kuwa na roho ya namna hiyo Salma wewe?
Ngoja basi kwanza nikuelezee mume wangu.
Wewe unanielezea nini eh?
Unajua nini? Yaani mimi nimejisikia vibaya tu kwamba nimekukuta ukiwa una mtoto, una mwanamke, halafu mimi sina uwezo wa kukupatia mtoto. Kwa hiyo unashindwa kuishi katika mazingira hayo.
Hey. Yaani umenikuta na mtoto, wewe huna uwezo wa kupata mtoto. Wewe vinakuhusu nini? Wewe ni mchawi wewe.
Vinanihusu mume wangu.
Hebu niache mume wangu wa nini? Yaani tena tuongee nini?
Sasa tuongee.
Yaani wewe unaonekana ni mchawi kabisa wewe. Gozela mkubwa. Pumbavu. Maini lost.
Mke wangu, mbona mabegi tena? Kulikoni?
Naondoka naenda kwetu.
Hasa mke wangu unaondoka ondoka vipi? Eh? Kama ni yale maswala tukae ndani tuyazungumze mimi na wewe mke wangu.
Nisikize nikwambie, sawa? Nimechoka vitimbi humu ndani. Umenielewa? Kwa hiyo naondoka ukae peke yako. Alafu sikutaka kuoa wewe.
Ah, mke wangu hebu sikiliza, tutafaidisha majirani. Hebu tuende tukaongea maswala. Najua nimekukosa lakini naomba tukaongea tuyamalize haya mambo. Sasa
Sikiza nikwambie, nimechoka mauzauza humu ndani. Kwa hiyo niache niondoke endelee na maisha yangu.
mke wangu tunafaidisha majirani. Hebu tukaongea ndani ya maswala ya Aisha basi mke wangu.
Nisikize nikwambie, sitaki. Sawa, tulipokaa mimi na wewe panatosha. Alafu kwanza si unataka kuoa wewe. Si ukawe.
Ah, mke wangu, sasa ni muhimu mke wangu, mimi nakupenda wewe. Eh? Hebu nisikilizane sasa tuyamalize. Eh? Sio unajua ninavyokupenda. Siwezi kuishi bila wewe. Sasa unavyoondoka unaniacha katika maisha gani mimi na wewe? Eh? Hebu naomba unielewe mke wangu. Turudi tukayamalize. Najua nimekukosea ila naomba nipatie muda tukazungumze tuyamalize. Sawa? Twende tukamalize mke wangu.
Ah, utanirudia maana yake ukishamalizana naye. Hapo.
Usiniogope. Mimi ni mtoto wa Asma. Naitwa Isabela.
Wewe ulikufa.
Ndiyo. Nimekuja hapa kukupa amri. Ukamwambia mkeo hizo safari zake zote anazoenda huko namuona. Ndio anavyoenda kwa waganga. Ila kamwambie asipende kwenda kwa mamangu kumsumbua, ndio kumfanya kitu kibaya.
Sasa.
Wewe ni nani unaingia kwenye kilenge changu bila hodi? Unataka nini?
Kunifahamu mimi haina umuhimu kwako.
Kwani wewe ni nani hasa unaongea kwa kujiamini? Kichwa ng'ongo wewe, kadogodogo ka michezo. Unataka nini hapa kwenye majukumu yangu?
Na kuamuru kazi aliyokupa yule dada usitimize.
Wewe ni nani wa kunipangia mimi majukumu yangu ya kazi? Kazi inafanyika. Wewe unataka nini? Na wewe ni nani hasa kwenye kilinge changu unanipangia majukumu ya kufanya?
Nataka kazi yule dada usitimize.
Hapana, hapa kazi naenda.
Unajifahamu bishi eh?